Ya, kama kawaida weka miadi nasi ndio angalau uendelee kupata taarifa za habari humu nchini na vilevile kimataifa. Sasa ni jana ama juzi nilikuwa nimekuadisia ishu ya klabu ya Gor Mahia. Walikuwa na mpango wa kupindua benchi la ufundi ambapo Zedekiah Zico ambaye ni kocha mkuu ilifaa aende nyumbani, naibu wake ambaye anajulikana kama Nam pia ilifaa aende nyumbani, halafu watu wa medical na vilevile wale ambao wana train players ilifaa waende nyumbani. Kwa hiyo kuna taarifa ambayo imechapishwa na klabu ya Gor Mahia kwenye mitandao ya kijamii na ningependa nikusomee. Ni barua ambayo imeandikwa na klabu hii na imeandikwa na chairman ama mwenyekiti wa Gor Mahia ambaye anajulikana kama Ambrose Rachier. Ameandika barua hapa akasema, for immediate release, date 2nd July 2025. Gor Mahia FC announces mutual separation with entire technical bench. Anasema hivi, Gor Mahia Football Club wishes to inform its supporters, stakeholders and general public that it has mutually agreed with the entire technical bench, including members of the team security, to part ways, effective 2nd July 2025. This decision follows a comprehensive internal review and is part of club's broad restructuring process aimed at strengthening its technical and operational capacity in preparation for the upcoming 2025-2026 season. The separation has been reached amicably and in good faith, with the club recognizing and appreciating the contribution made by the outgoing staff. We extend our sincere gratitude to the individuals involved for their commitment, professionalism, and service to the club during their tenure. As we begin a new chapter, Gor Mahia remains committed to building a solid foundation that will support comprehensive excellence both on and off the pitch. Further announcement regarding the new technical setup will be made in due course. Signed, Ambrose Rachier. Kwa hiyo ni barua ambayo imeandikwa na mwenyekiti wa Gor Mahia ambaye anajulikana kama Ambrose Rachier, ambapo ameweka wazi ya kuwa wana benchi la ufundi wa Gor Mahia wote wameenda nyumbani. Kwa maana hapo mwanzoni kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinasema kuwa kuna uwezekano wa goalkeeper trainer ambaye anajulikana kama Boniface Oluoch kusalia katika benchi la ufundi, lakini kwa mujibu wa barua hii inaonekana ya kuwa wameenda wote, na anasema kuwa wote wameridhia kuenda nyumbani, yani ile mutual agreement, yani ile kuelewana. Wahusika wanaamua kuchukua hamsini zao na vilevile kusepa na kijiji. Na juzi juzi kulikuwa na video moja ambayo haikukaa vizuri na wale ambao wanafuatilia Gor Mahia kwa karibu zaidi, na ni video ya kocha ambaye anajulikana kama Zedekiah Zico Otieno alipotafuta hifadhi katika chumba kimoja pale Ulinzi Sports Complex baada ya mashabiki wa Gor Mahia kumkujia juu, na ni timu ya Gor Mahia ilipoteza dhidi ya Nairobi United 2-1 kwenye kombe la Mozzart Cup. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inamaanisha kuwa Nairobi United na vilevile Police FC ndio watawakilisha Kenya katika vikombe ama michuano za Continental. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia kwa ukaribu ndio angalau tupate kujua hali halisi ishu ya Gor Mahia, kwa maana juzi juzi nilikuwa nimewahadisia kuwa kuna uwezekano wa meza kupinduliwa, lakini sasa wameweka wazi ya kuwa technical bench imeenda nyumbani, na maanisha kuwa Zedekiah Zico, naibu wake na wana technical bench ama benchi la ufundi wameenda nyumbani. Kwa hiyo ni barua ambayo imekuwa signed ama imewekwa sahihi na mwenyekiti wa Gor Mahia ambaye anajulikana kama Ambrose Rachier. Kwa hiyo na habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, tunafuatilia habari hizi kwa karibu zaidi, na bila shaka tukipata minga tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, ndio angalau uendelee kupata taarifa kuntu, taarifa nadhifu zaidi kuhusiana na michezo humu nchini na vile vile kimataifa. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.